Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, tuko kwenye ahamiyatu ilmi shar'i kwenye sehemu ya tatu, umuhimu wa elimu ya sheria. Kwa nini umuhimu wa sheria? Kwa sababu yote tunaotakiwa kuyafanya ni lazima yawe yaafiki sharia, na sharia, kujua jambo limeafiki sharia mpaka uisome sharia ama uisikize sharia, kwa sababu maisha yako kama Muislamu lazima kwenda kwako uwewenda kwa sharia. Al-imtithalu bishar'i, kufuata sheria. Na al-imtithalu bishar'i yakunu bifi'li al-ma'murati wa tarki al-manhiyati, kufuata sheria huwa kwa kutenda maamrisho na kukomeka na makatazo. Sasa sisi ambao tumekalifishwa na sheria, tumekalifishwa na aliyeweka sheria kuiandama sheria, ima ni wa kuangamia kwenye hayo katika kufuata, ima tupate maangamivu tungie kwenye almuhlikat, kwa yenye kutuangamiza, ama tupate uokofu kwa almunjiyatu, kwa yenye kutuokoa. Sasa alilmu shar'i, elimu ya sharia, ili tuunganishe na muhadhara uliopita, huwa ilmu alkitabi wa sunna, ni elimu ya Qur'ani na hadithi, kwa sababu sharia yetu sisi tunaitoa na kuifuata kwenye asili mbili, Qur'ani na hadithi. Wal masdarul asasi, lakini ile masdar msingi, ile masdar ya kimsingi katika yote ni Al-Qur'an, alwahyu almatlu, kisha ni as-sunna, alwahyu ghairu almatlu. Kisha wanavyoni wetu wa fiqhi wakasema kwamba ili watu waijue elimu ya sharia kuna maswadiru tashri', maswadiru tashri'.
Na masadiru tashrii wakasema ni manne. Mbali ya masdari ya nne kuwa na tofauti ya wanavyoni kuihusisha katika kuthibitisha sheria na wengine kupinga, lakini lenye nguvu la kuthibitisha. Wakasema masadiru tashri' ni nne: alkitabu wassunnatu walijma'u walqiyas. Sasa tunapokea sheria ama kushika la sheria kupitia kwenye misingi hii, lakini misingi miwili ndiyo ya tegemeo na msingi mmoja ndiyo misingi yote hurudi hapo. Moja, msingi wa kwanza wa kutukua sheria Al-Qur'anul Karim. Qala Allahu Ta'ala, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Chochote mtakachotofautiana, munalotofautiana kwa lolote, hukumu yake iko kwa Mungu. Makusudio ya hukumu yake kuwa kwa Mungu, kwa maana hukumu yake iko kwenye Qur'ani. Sasa tofauti, udhia wote sisi nkurudi kwa Qur'ani. Sasa angalia, almasdaru alawwal ni Qur'ani yenyewe na aya yenyewe imechurudisha kwenye huo msingi. Almasdaru thani as-sunna, tunachukua sharia kupitia kwa sunna. Qala Allahu ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in, mukitafautiana kwenye lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, regesheni kwa Mungu na mtume. Yani tumetofautiana kwenye jambo, turegeshe tofauti zetu kwa Qur'ani na kwa hadithi. Na ulama wetu wasema arraddu ila Allahi huwa arraddu ila kitabihi, kurudi kwa Mungu ni kurudi kwenye kitabu chake. Waraddu ila rasul, na kurudi kwa mtume kwenye tofauti zetu, waraddu ilaihi fi hayatihi, ni kurudi kwake wakati wa uhai wake. Watu wakitofautiana hurudi kwake. Waraddu ila sunnatihi baada wafatihi, na kurudi kwenye sunna zake baada ya kufa kwake. Sasa angalia masdari mbili, masdari tashrii mbili, tumepata kwamba kuwa marja ya masdaru thani pia imerudi kwenye Qur'ani tukufu. Almasdaru thalith alijma'. Hiyo ijma'i ni masdar, lakini imerudi kwenye msingi wa kwanza Qur'ani. Umeona, Qur'ani imetueleza kurudi kwa Qur'ani kwenye ikhtilafu. Qur'ani ikatueleza kurudi kwenye Qur'ani na Sunna kwenye ikhtilafu. Kisha Qur'ani pia imetueleza kurudi kwa ijma'i ya umma kwenye jambo ambalo ni la tofauti pia. Sasa hapa tuna katika kusomeshwa kwetu na mashekhe wetu ni kwa kuwa masadiri zote tatu, as-sunnatu wal-ijma'u wal-qiyas, zarudi kwenye Qur'an. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Moja. Al-ijma' wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqi rasula, angalia mwenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu. Ukampinga mtume baada ya kubainikiwa na uongofu, wajua hili si la mtume, ukalitenda tu.
Wajua hakunena Mtume ukampatika tu, hakutenda Mtume watenda. Haya, isitoshe, wayattabi ghaira sabili lmuminin, akafuata barabara ambayo siyo ya waumini. Ulama wetu wasema hii wayattabi ghaira sabili lmuminin ni ijmai, watu wamejikusanya kwenye jambo na wakalipitisha kwenye hukumu ya sharia, wewe ukaata ule mfumo wa waloafikiana ulamau hadhihi lumma, ukaifuata barabara yako. Mwenyezi Mungu asema nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza alipoelekea, wa nuslihi jahannam, kisha tuntie katika moto wa jahannam, wasaat masira, na ni maregeo mabaya mtu kuregeshwa katika jahannam. Hapa tumepata masdari ya tatu, pia imerudi kwenye Qur'an, fi qauli llahi ta'ala waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, pahala pa kutolea dalili wajhul istidlal, wayattabi ghaira sabili lmuminin, ni mkao wa wanavyoni mujtahidu hadhihi lumma, wakajikusanya kwenye jambo, wewe ukakhalifu, basi tutakuelekea ulipoelekea, kisha tukutie motoni. Masdari ya nne, alqiyas. Alqiyas, mbali ya khilafu, lakini nguvu za kiasi kuthibitisha jambo hili la kiasi pia imerudi katika masdarul awwal, imerudi kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema huwalladhi anzala alaykumul kitaba wal mizana. Shuf, yeye ndiye aliyewateremshia nyinyi Qur'ani wal mizana. Sasa ulama wasema almizanu ma yuzanu bihi al-umuru wa yuqayasu alaiha, mizani ni ile inaopimiwa mambo na kufanyiwa kiasi. Sasa kiasi ni kipimo, na kipimo chenyewe wanavyoni wa fiqh wasema hiyo kiasi kwenye istilahi yake ni taswiyatu aslin bifar'in fil hukmi li'illatin jami'atin bainahuma. Kiasi ni kusawazisha jambo la asili na jambo la far'i ambalo si la asili katika hukmu, kwa ila zilizokusanyika kupatikana pande zote mbili. Hii ndiyo maana ya kiasi. Sasa ufafanuzi, kisha nikuonyeshe kiasi kurudi kwenye Qur'an. Kwanza dalili, huwa alladhi anzala alaykumul kitaba wal mizana. Almizan huna alqiyas, ma yuzanu bihi al-umur wa yuqayasu alayha. Na kisha maana yake ni hiyo taswiyatu aslin. Al-aslu huwa al-amru al-mansus. Al-amru al-mansus ni jambo lenye nasi. Jambo lenye nasi ni jambo lenye Qur'ani. Mfano, pombe ni haramu. Qur'ani inayozungumza pombe ni haramu ni qaul, yani yaqulu Allahu ta'ala innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitani fajtanibuhu. Sasa hapa dalili innamal khamru, ukienda nao aya mpaka rijsum min amali shaitan, tunajua kwamba kwa pombe hapo ni haramu. Sasa katika masaili ya usul fiqh wanasema kwamba hili pombe kuwa ni haramu ni mansusun min alquran, ni jambo ambalo limetolewa nasi katika Quran, nasi yake ni innamal khamr. Sasa kuna kitu kinaitwa far'a na ni taswiyatu aslin bi far'i. Pombe aya yake ni hiyo. Mfano miraa, tumbaku, bangi, ngokaa, mafhum, sigara, kullu hadhihi al-ashya, huoni aya katika Qur'ani za kuharamisha.
Je, miraa ni haramu? Kwa nraibu wa miraa atasema miraa si haramu. Kwa mvutaji bangi atasema bangi si haramu. Kwa mukhaddirati watasema si haramu. Dalili muhimu kwao watasema hatuoni aya katika Qur'ani ya kuharamisha hivi. Sasa hakuna nlaji miraa atakukubali umwambie miraa ni haramu, wala mvutaji bangi atataka aya katika Qur'ani, na aya katika Qur'ani ukitafuta huioni. Sasa ni masailu shar'i, na masailu shar'i mpaka uiate sharia ifanye kazi yake, ndipo tukaihusisha hii mada kuita ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sharia. Sasa angalia, mimi leo nitaulizwa ama Sheikh kama Mustafa pale aulizwe, miraa, tumbaku hii ya kuwakia, mafegi ni halali ama ni haramu? Mimi nitasema ni haramu. Mvutaji bangi au mlaji miraa kinambia, waweza kunipa dalili katika Qur'ani? Mimi naweza kunjibu hata kikupa dalili huioni, au sio? Kikupa dalili huioni kwa sababu tayari ushachafuna kitu kinachoitwa giza. Sasa ikiwa umechafuna giza, hata kikuonyesha huoni. Na kama mbangi tayari uko geji stimu. Sasa hata kikuonyesha dalili huoni. Na nikisoma aya nikikwambia dalili ya kwamba kwa miraa ni haramu, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbi wala khayra fi man kana lillahi asiya. Utachachua vipi kwamba kwa hiyo ni aya ama ni hadithi ama nini? Na mimi nimekutolea mashairi, nimekwambia hey, miraa ni haramu, unao aya? Nikakwambia idha almar'u, ikiwa mtu hakuvaa nguo ya ucha Mungu hugeuka akawa uchi angajiona amevaa. Bora katika mavazi ya mtu ni ucha Mungu wa Mola wake, hana khairi mtu ambaye hanchi Mungu. Wewe ukiona mmekusinangia Kiarabu hiki utanne kweli ni haramu miraa, manake shekhe amenipa aya katika Qur'an, ndipo kakwambia hataki kutolea aya huwa huoni. Sasa hiyo si aya, hao mashairi tu. Ndipo tukasema umuhimu wa kusoma elimu ya sharia. Mimi ukiniuliza uharamu wake nitakwambia bangi, tumbaku, miraa kwa majina yake yote, pombe kwa majina yake yote mnayoyajua, zote ni haramu kwa neno la Mwenyezi Mungu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Al-khamru ma khammara al-aql, pombe imeitwa khamr kwa sababu hufinika akili. Hata mswani wa mwanamke, hata hijabu ya mwanamke huivaa akaifinika kitwa. Ile Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur, kama sikukosea, Mwenyezi Mungu atoa amri kuambia wanawake waliyadhribna bikhumurihinna, alaysa kadhalik? Angalia, shuf, bikhumurihinna. Mbona bikhumurihinna? Kwa miswani yao, kwa kuwa inawafinika kitwa. Na nchindi ama nkoma ama nazi, ukiunywa hukufinika kichwa, hukufinika akili, ndipo ikaitwa khamr. Sasa kielimu na umuhimu wa elimu ya sheria, ila inaopatikana kwenye lililoharamishwa kiasili ambao ni mansus na ambalo si mansus, halina aya, kwenda kukafanya taswiya kati la jambo la asili lenye Qur'ani na lisilokuwa la asili ambalo halina Qur'ani katika hukumu kwa ila zinazopatikana pande zote mbili. Mfano, Pombe uharamu yake kwenye kulewesha kwake, hulewa. Je, ukila miraa hulewi? Je, ukiakia tumbaku hulewi? Mimi nasema waleo. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujaakia tumbaku ulikuwa ni mtu normal kabisa, wazungumza alis kadhalik, huonyeshi ishara fulani. Lakini baada ya kuakia tumbaku wewe hutoa ishara fulani mara tu kana fire brigade, yani ile mate ukiyatoa kule na ukupigia kwa hapa tu. Kabla ya hapo wewe ulikuwa ukisema ilikuwa hakuna hiyo. Huko nini? Huko nkulewa. Toib, ukila miraa, japokuwa wenye miraa wenyewe hawataki, hawakubali, lakini mpaka mupende mkatae, ni sharia. Na kuna al-imtithalu bi shar'i llah, wal-imtithalu bi shar'i ni bi fi'li al-ma'murat wa tarki al-manhiyat. Na miraa minal manhiyati al-muhlikat. Mboga mboga hizi kwa aina zake zote, minal ma'murati al-munjiyat. Tayib, hiyo ndio huko. Sasa miraa ukiila, mara ukifanya nyumba ni yako kwa nguvu, kulewa nkupi? Kisa niliwatolea ndege ya rais iko angani, si ndege ya rais. Kama ndege ya rais ingefuatwa na mapikipiki, kulewa nkupi? Sasa kwenye uchizi huo ndio sisi tunasema miraa ni haramu, sigara ni haramu, na Qur'ani inasema kwa vitu hivi ni haramu kwenye hiyo hiyo aya innamal khamr. Sasa angalia, umelisawazisha lisilokuwa na nasi tu kwa lenye nasi kwa hukumu moja, kwa ila zinazopatikana pande zote. Ahamiyatu ilmi shar'i. Tayib, sasa ndipo tukasema al-ilmu shar'i, elimu ya sharia huwa ilmu alkitabi wa sunna, ni elimu ya Qur'ani na hadithi. Al-ilmu qala Allahu qala rasulu. Sisikie, elimu ni Mungu amesema, mtume amesema. Mungu amesema ni elimu, ni kweli, kwa sababu ni ukweli mtupu. Lianna Allaha huwa alhaqqul mubin wama qalahu sidqun waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila. Sasa hapo ukichukua huo umedondoa elimu tu, kisha qala rasul, elimu ni mtume amesema, kwa sababu mtume hasemi min tilqai nafsihi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo mtume huzungumza kwa ufunuo kutoka mbinguni. Ukitukua kwa ya mtume umetukua elimu. Ndipo mwenye Alamul Muqiin Ibn al-Qayyim al-Jawziya akasema elimu nchato tu, ni Qur'ani ikitemka, ni sunna ikipita kwenye jambo, ama usarenda usema la adri, sijui, bas sijui, utapata elimu. Kwa hivyo makusudio ya elimu ya sheria ni Qur'ani na hadithi. Wama yu'inu ala fahmi alkitabi was sunna, na chenye kusaidia kufahamu Qur'ani na kufahamu hadithi. Kwa nini? Lianna alwasaila laha ahkamu alghayati walmaqasid, kwa sababu nyasila hii ni muungano wa muhadhara uliopita, hupewa hukumu ya makusudio na malengo. Fal aslu almatlubu min almuslim, msingi unaotakikana kwa Muislamu, alihtimamu bil aslain, ni kuwa na umuhimu wa misingi miwili, bilkitabi wa sunna, kwa Qur'ani na hadithi. Na leo ukimwambia mtu Qur'ani yasema hivi kuhusu unavyofanya, huwa ni balaa.
Ukimwambia mtu sunna yasema hivi, kwa hayo unaoyafanya sivyo, huwa ni balaa. Lakini elimu ni Qur'ani na ni hadithi. Tayyib. Al-ilmu al-muradu bihi fi nusus, elimu inaokusudiwa katika nasi, elimu inaokusudiwa katika nasi, kuna nususu shar'i. Nususu shar'i qala Allahu ta'ala kadha, nususu shar'i qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha. Na ulama wetu wao huingia likiafiki la mwanachuoni kuafiki Qur'ani ama kuafiki hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Angalia, kumekaririwa kilma cha twa pahala pawili, atii'u Allaha wa atii'u rasul. Kwenye wa ulil amr mesema wa, hakusema wa atii'u. Ulama wetu hatusemi kwa vichwa vyetu, ulama wetu wasema kuambiwa wa ulul amr, twaya ulil amr si ala al-itlaq, mpaka ule kiongozi, ule kadhi, ule raisi wa Kiislamu analolitoa mpaka liwekwe kwenye meza ya uchunguzi kwenye kuafiki kwake lile alilolitoa, kuafiki Qur'ani ama kuafiki hadithi. Likiafiki twa imelazimu hukuntui yeye, umemtii Mungu na mtume, yeye kakuelekeza hapo kwa lile lake kuafiki Mungu na mtume. Lisipoafiki hana twaa yoyote, kama ni ulil amri aina yote, raisi, nkadhi, nani ni nani, la, maadamu lake la khalifu la Mungu na mtume. Hakadha ilmu shari. Nitakupa mfano katika mukaddima wa kitabu kidogo kilichotolewa, ni kidogo hajmi yake, lakini nkikubwa yaliyomo ndani, kinachoitwa As-Sayful Qati' lin-Nizaa, upanga wa kukacha tofauti. Kwenye mukaddima wake ukurasa wa kwanza imeelezwa hadithi ambayo iko kwenye Bukhari na Muslim ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa saria, kikundi kukipeleka kwenye mission fulani, na komanda wa kikundi akamwambia waamrishe na uwakataze, kisha na huko kwamba na nyinyi mwalazimika kutii kwenye amri yake na kwenye katazo lake. Sikiliza nini. Lakini ukikumbuka mwanzo nimesemaje? Al-imtithalu bishar'i huwa bifi'li al-ma'murati wa tarki al-manhiyat. Fi'lu al-ma'murat ma amarahu Allah, zile amri zote alizoziamrisha Mwenyezi Mungu. Kuata aliyokataza ni yale aliyokataza Mungu. Sasa hapo tayari kabla ya kukitoa hiki kisa, hana jukumu kiongozi wa amri wala nahi isiyokuwa na maslahi ya wenye kuamrishwa na wenye kukatazwa. Na kukosa maslahi ni kule kukosa muwafaka alivyoamrisha na amri ya Mungu ama alivyokataza na katazo la Mwenyezi Mungu. Tayib. Walipotoka mara akaanza zile komandi zake. Ni maarufu, aliwaambia kile kikundi saria, kusanyeni kuni, wakakusanya kuni. Akawaambia zichomeni kuni, wakazichoma kuni. Pigeni mstari, wakapiga mstari. Wakamwambia jirusheni mmoja mmoja, kila mmoja akafrize hapo hapo, hakuna alojirusha. Lakini amri ya kukusanya kuni walikusanya, amri ya kuzichoma zile kuni wakapiga laini, ila tu walipoambiwa jirushe mmoja mmoja, hakuna aliyejirusha. Mmoja akasema innama tabana rasula firaran minan nar, sisi tulimwandama mtume kuukimbia moto, afanadkhuluha, Basi tuingie leo. Sasa hapo tayari washakhalifu, kwa sababu wameambiwa jirusheni, wakakataa. Na huyo akasema tumemwandama mtume kwa kukimbia moto, mbona leo watutia motoni we? Basi mzozo mzozo, hakuna askari hata mmoja alojirusha kwenye moto. Kesi sasa hapo, nani muamuzi? Naam, nani muamuzi? Muamuzi si mtume? Naam, kwa sababu ni mtume alomwambia huyu tukua hiki kikosi vaamrishe na wakataze, na amevaamrisha wakafuata, akawakataza wasikatazike. Sasa hakuna wa kuziamua hizo kesi isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale tukasema kwamba kwa tofauti zozote zikitokea kwetu hakuna muamuzi. Muamuzi Mungu kwa kurudi kwenye kitabu chake, ama ni mtume kwa kurudi kwenye sunna yake. Wakarudi kwa mtume. Waliporudi kwa mtume wakahadithia kile kisa, huyu umetuamrisha kadhaa tukafanya, akatuamrisha kadhaa tukatuamrisha kadhaa, mpaka akatuambia tujirushe kwenye moto mmoja mmoja. Alipotuambia tujirushe kwenye moto, hakuna aliyejirusha kwenye moto, kwa sababu sisi tumekuandama wewe kukimbia moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama mmoja wenu alijirusha akaingia motoni kwa amri yake huyu, ingekuwa sababu wa kutotoka motoni, mngeliunganishiwa mukaingia katika jahannam. Mtume kwa ukali akasema, innama ta'atu fil ma'ruf, twaa ya mtu siku zote nkuntui mtu kwa wema. Huwezi kuniamrisha mimi yasiyokuwa wema, mimi nkuandame. Innama ta'atu fil ma'ruf, twaa kwa wema. Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, na hakuna twaa ya mtu kuntui kiumbe katika kumwasi muumba. Mwanadamu hawezi kukuamrisha wewe usiokuwa utiifu na wewe umwandame, na wajua ya kwamba kwa kimwandama takuwa nimekhalifu amri ya Mungu. Angalia hapa mtume katatua. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa si sharia wao kujirusha motoni, kwa sababu ukijirusha motoni umejiua. Na sharia ya Qur'ani yetu kwenye umuhimu wa kusoma elimu ya sharia inasema, wala taqtulu anfusakum, msijiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu kwenu ni rahim. Ikiwa Mungu kwenu ni rahim, awaruhumia, kwa nini hamujiruhumii nyinyi wenyewe kwa kujiua nyinyi wenyewe? Kwa hivyo nlaji miraa hajiruhumii, hujiua mwenyewe. Mvutaji bangi hajiruhumii, hujiua mwenyewe. Mnywaji pombe kwa majina yake yote hajihurumii, hujiua mwenyewe. Na sampuli zozote za mtu kujitoa uhai wake yote zaingia kwenye mtu kujitoa nafsi yake, kutojiruhumia, ikiwa Mwenyezi Mungu kwenu ni anahuruma. Yote hayo kwa umuhimu mtu wa kusoma elimu ya sharia. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la dharara wala dhirar. La dharara, hapana dhara ya mtu kujidhuru mwenyewe. Utanambia ukivuta sigara hujidhuru mwenyewe, ukivuta bangi hujidhuru mwenyewe, ukila miraa kwa majina yake yote hujidhuru mwenyewe. Na mwenye sharia ambaye ni Mtume, na umuhimu wa wewe kuijua sharia, sema hapana dhara la mtu kuidhuru mwenyewe wala dhara la mtu kumdhuru mwenzake. Ndiyo dini. Ndipo kukawekwa adharuriyatul khams. Adharuriyatul khams, dharuriyatul khams ni katika maqasidu sharia. Dharuriyatul khams: hifdhu din, kuhifadhi dini; hifdhu nasl, kuhifadhi kizazi; hifdhu aqli, kuhifadhi akili; hifdhu mal, kuhifadhi mali; na hifdhu nafsi. Hiyo ni katika Adharuriyatul khams, ambao ni katika maqasidu sharia. Mtu haivundi dini, lazima ahifadhi dini. Mtu haiui nafsi yake, lazima uihifadhi nafsi yako. Mtu haipotezi akili yake. Ulikuwa na akili yako, mbona kisha umekuwa na kisha hiki ulikitoa kwapi? Ulijipa madhara wewe mwenyewe. Mtu haui kizazi, haui kizazi kwa kufunga kizazi, kwa kutumia namna yoyote ya kuua kizazi, ni katika makasidu sharia. Mtu haiondoshi akili yake. Sasa angalia, ukiwaona wengi kwenye venye vishaa katika vijana wetu waliata makasidu sharia kwa sababu hawajui umuhimu wa ilmu ya sharia. Mtu kuitupilia mbali dini akawa hata hajali. Mtu kuiba, kunyang'anya, kula mali, yote ni katika maqasid, yametajwa katika dharuriyatul khams, ni katika nini? Katika maqasidu sharia. Sasa hufai kujidhuru kwa namna yoyote. Angalia, subhanallah, umuhimu wa elimu ya sharia. Hata wewe ukioa, lengo la kuoa si mume kundhuru aliyemuoa kabisa. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, musibaki na wanawake kwa kuwadhuru ili muvafanyie uadui. Kwa hivyo ina maana hakuna dhara kwa mume kundhuru mwanamke wa watu. Lakini angalia lengo la sharia, waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni na wao kwa wema. Likitoka lisilokuwa na budi, sharia. Umuhimu wa elimu ya sharia, likitoka lisilokuwa na budi, mwanamke sina namna mpaka roho yangu kutulia, mpaka niombe talaka kwa mwanamvuli huu, ama niikomboe kabisa kwa kumregeshea mahari yake, ni sharia. Au mwanamume kulingamana na hali zilivyo za mwanamke huu, mimi kupata salama kwangu mpaka nimuate, iko sharia. Lakini angalie, si sharia la mwanamke kuomba talaka bilesh, si sharia kwa mwanamume kutoa talaka bilesh. Yote hayo ni katika ahamiyatu ilmi shari, umuhimu wa elimu ya sharia. Tayib, sasa ndipo wasema al-ilmu al-muradu bihi fi nususi huwa al-ilmu shar'i, elimu iliyokusudiwa katika nasi ni elimu ya sharia, almabniyi ala alkitabi wa sunna, elimu iliyojengewa kwa misingi ya Qur'ani na Sunna. Hapana masala kuzungumza kitu huna Qur'ani huna hadithi, au utoi huja mimi nafanya hivi kwa sababu niliachiwa na wazee wangu na wazazi wangu. Wazee na wazazi hawakuja na sharia. Mzee wako wa kwanza ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, kisha mzee wako mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio babu zetu na ni lazima tuhuishe yao. Mtu huhuisha ya babu yake, havundi la babu yake. Sasa usiniambie katika la kuthibitisha la sheria ama kukataza sharia useme sifanyi hivi maadamu wazazi wangu walikuwa hawafanyi na ishari ya kufanya, au tafanya hivi wazee wangu walikuwa wakifanya na si sharia. Angalia, kuna wachu wengi hawali hondo kondo, hawali hondo. Ukimwambia mbona wewe hulihondoo, na babangu na mamangu na ukoo wangu haulihondoo. Kwa hivyo ukoo wako ni haramu kwako, kwao hondo si halali kwako. Yao hawali na mimi sili. Mtimbi tu wa kuanda mamai, mtimbi uende memai. Hawafanyi sifanyi, Hana misingi madhubuti ya kwamba sifanyi hunidhuru. Hufanyi kitu ukata kukifanya kwa kukudhuru, hata tangu mwanzo kutoka maini ukinkanga akikudhuru si sharia tena kwa kukula, na nikitangu tu tafiki kwenu tasiki kwetu mwanzo kutoka maini. Na tukisema mwanzo kutoka maini ndio huva tamtamu ya bahari, si samaki ambao tamu zote zimemalizikia mafirijini. Hawa chulavo si samaki, ni mauti na ni macheso, lakini hachuna la kufanya, chufanye. Lakini mtu akipata samaki wa hapa cheche samaki, ndo ukisikia ho samaki wa vipande hapa halua mana na salwa kwa vachu. Na samaki wa vipande kwetu sisi uchokosea mbwa tu na kutokosea paka, au vipi jamaa? Lakini angalia jamaa chete, ndipo kona mtu kwetu hapa akija hatana mitokoza na mitumbuu, hula isikochole mitokoza mitumbuu ile michochovu ile mikungwa hapa watanyang'anyiwa nsenti hizo hapa, lakini nsamaki hao. Lakini mimi nakupa mwangaza aliyotuangazia Mtume Muhammad kwa bayana shafi, kwa bayana kafi alotufanyia kutoka kwa mujmalatu nususil kitab. Mtume Muhammad kafanya kazi sana. Hata aqimu salata wa atu zakata, lao aya iliachwa hivi hivi bayana isipatikane kwa Mtume, lam nakun na'rif kayfiyata iqamati salat wa kayfiyata ita'i zakat wa kayfiyata alhaji wa kaifiyata jamil a'mal ambazo zinahesabiwa katika ibadat. Haki ya Mungu. Lakini angalia, nasi imekuja mubham, tawaqafa an fahmi almurad, imesimama aya na kufahamu kusudio. Ulipoambiwa aqimu salat, ulikuwa wajua kusimamisha sala? Ulipoambiwa toa zaka, ulikuwa namna kutoa zaka wajua? Mpaka kuna zaka za mbuzi, zaka za ng'ombe, zaka za ngamia, zaka za urudhu tijara, zaka za arriqat, zaka za annafaqa. Zote hizo hatuzijui sisi, lakini bayana tulifanyiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa haimkiniki kwa Mtume kuchelewesha bayana wakati wa dharura. Dharura sisi twataka kuswali, tuswali vipi? Na Mungu ametuambia simamisheni swala. Ndipo Mtume katufundisha kusimamisha swala kwa vitendo na kwa maneno, mpaka kaswali kwenye mimbari. Ikawa hupanda mimbari, akirukuu huteremka kwenye kidaraja, akitaka kusujudu huteremka chini kabisa, ili tu muifahamu swala yangu. Ndipo kisha akasema sallu kama raaitumuni usalli, kaifundisha. Lakini ukiangalia nususi za Qur'an, nasi zake zote tawaqaf an fahmi almurad, mubham mujmal. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya bayana Hajj, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha mpaka akasema khudhu anni manasikakum. Watu wenda kuhiji wajua, walijuaje? Kwa bayana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwafumu toi, pana umuhimu kabisa ya kuielewa na kuifahamu elimu ya sharia. Mambo ni kama hayo na mengineyo na mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye akatubainisha. Ndipo Mtume akajulikana kama almubayyinu kwa sababu lahul bayan. Na wanavyoni wa usuli wanasema wala yajuzu ta'khirul bayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana na wakati wa dharura. Sasa wewe ikiwa una dharura na jambo lililokutatiza, ukenda kwa shekhe, hana haki akukucheleweshea bayana yake kwa sababu wewe hujui, kwa sababu pale ndipo pahala pa dharura.
Na pahala pa dharura usiposawazisha kama msomi, waweza kuzusha mambo mengine ya hatari zaidi. Mfano, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kajiliwa na kibibarobaro, kakata maswahaba pale, akaenda kaambia Mtume, ni ruhusu mimi nzini na fulani, nruhusu nzini na fulani. Kuzini sharia? Kuzini si sharia. Kuzini nkatazo ama ni amrisho? Ni katazo. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema wala taqrabu zina walam yaqul wala taznu. Kwa nini? I'tibaran bilwasail lianna alwasaila laha ahkamul ghayati wal maqasid. Qala wala taqrabu walam yaqul walam taznu, kwa sababu mtu ende akanshika mwanamke akampindua akampanda, abadan. Huanzaanza rasharasha kuzungumza, toa habari, nsalimie, mpigie nini, hivyo hivyo hivyo, mauid nini, hatimaye sasa faharrama shari'u alwasail, zile nyasila zote kama tulilozungumza kwenye sehemu ya pili ya muhadhara wetu, zikapewa hukumu ya makusudio ya kupata madhambi, kutimba mikondo na mitaro ya kukufikisha kwenye uzinifu, hata wizi. Mikondo unaoipiga barabara ni hii hapa, mimi kiruka kijirusha kwa hapa, ya kushika ni hii, kwa hapa ni hatari, twaweza tusishikwe tukaonekana. Na hapa eneo hili lina security light. Zote hizo ni wasail, zote hizo ni nyasila, zina hukumu ya makusudio. Dhambi zake ndio kama umejepa wewe upanda, hapa kuna security light, sikimbikwa hapa, takimbia kwa hapa, dhambi za kujepa. Hapa kupanda mpaka nweke bloki 5, mafhumu? Tayari wapewa dhambi za nini? Za kuiba. Umuhimu wa elimu ya sharia. Sasa alipoendewa Mtume, ni ruhusu nizini, maswahaba walitaka kumpepeta, walitaka kumtia adabu, wewe toka mguu mwanda iguu pili kwenda kwa Mtume kwamba ni ruhusu nizini na mrembo fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Akani mafahamu. Sasa Mtume kumuita si kwamba ameridhia alitakalo barobaro, humuita ni Mtume huona mbali, sisi huona hatua mbili tatu tu ndio tukisifanishe mambo yetu. Lakini Mtume kwenye kila tokeo hatua zake anazoziona za mbali kweli kweli. Hiki kichapo alichokuwa taka kuchapwa barobaro ndicho kichapo alichotaka kuchapwa mbedui alipokojoa kwenye kikuta cha msikiti ndani ya msikiti. Si kwamba Mtume pale alikubali shar'an ya kwamba kwa mikojo imegeuka kutoka kwenye uharamu kimeingia kwenye uhalali, au imetoka kwenye unajisi umeingia kwenye utwahara. Mikojo ilikuwa najisi vile vile, na kulikuwa hakufai kukojolewa msikitini vile vile, licha kukojoa ndani ya msikiti, kukojoa kwenye mlango wa choo haufai, au sivyo? Lakini angalia Mtume kaona mbali, kinyume na walivyoona maswahaba. Alimwambia kojoa, mwacheni, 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 mwacheni. Sasa ile mwacheni si sharia, ni mwacheni kufanya lisilokuwa la sharia. Elimu ina umuhimu, elimu ya sharia ni mwacheni kufanya lisilokuwa la sharia. Na ile kusema mwacheni sio kufanya la sharia kwa kuwa Mtume amesema mwacheni. Nkana kuambiwa kula nguruwe hajageuka kuwa halali nguruwe, umeruhusiwa kula nguruwe kwenye kipindi cha dharura. Kwa hivyo ruhusa ya kufanya la haramu si haramu kugeuka halali kwa kuwa Mtume amekwambia fanya. Mafahamu? Sasa ule barobaro kibedui ilikuwa alifanya vile vile, La makosa la unajisi kutia ndani ya msikiti, lakini kamruhusu Mtume, kamruhusu kwa muono aliouona. Maswahaba kwa hamasa zao, kama Mtume aliwacha akampiga, angelinkatisha mikojo, ingekuwa ni ugonjwa wa kudumu, dhara kubwa. Hatukumruhusu kwa dhara dogo kukojoa basi. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia mwateni akojoe. Alipomaliza kukojoa, leteni ndoo ya maji imwagieni hapa, basi najisi imeondoka, hakudhurika. Kama alipigwa basi ingekuwa dhara la siku zote. Mtume akaliondosha dhara la siku zote kwa dhara dogo la hiyo najisi kuikubali na kuiruhusu akojoe ndani ya msikiti. Ndio mwalimu wa sharia alivoleta umuhimu kwa sisi kuisoma hii sharia. Na ule barobaro alimuita akamwambia, njoo mwanangu, wewe una dada? Na dadangu. Wasemaje, utakubali yoyote azini na dadako? Hapana, sikubali. Una nani mama, utakubali mtu azini na mamako? Abadan ya Rasulullah. Akantajia Mtume walo wake kana wawili watatu, barobaro mkali kweli kweli, sikubali. Basi akamwambia, mwanangu, basi na binti ya mtu mwenye binti pia hakubali wewe uzini naye, kama vile wewe hukubali. Barobaro akasikiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka mkono wake kwenye kichwa, akamwombea dua ambao sikuihifadhi hiyo dua. Barobaro yule mpaka aliondoka kwenye dunia hakumkurubia mwanamke kwa uzinifu. Ndio usicheze na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia hapa walivoona walomuona barobaro kuntaka ruhusa Mtume azini, sivyo alivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kumtibu barobaro huu. Umuhimu wa elimu ya sharia. Sasa ilmu shar'i inayotakikana huwa alilmu shar'i almabni ala alkitabi wassunna, hadha huwa alladhi jaat an-nusus bimadhihi. Ilmu hii ndiyo nasi zimekuja kuisifu, walhathi alayhi, na kuihimiza, wa huwa almurithu lilkhashyati lillahi jalla wa ala. Hii elimu ya sheria ndiyo yenye kurithisha khashya, kuogopa mtu kumwogopa Mungu jalla wa ala. Fi qauli llahi ta'ala 18 suratu Fatir, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Almuradu huna ilmu shar'i, waliosoma hawa mpaka wakapata kitu kinachoitwa khashya. Ikhwat aliman, umuhimu wa kusoma elimu ya sheria. Sikia vifungu. Alilmu shar'i, elimu ya sheria, yusilu ila ma'rifati llahi, humfikisha mtu kumjua Mungu, wa ifradihi bil uluhiyati wal ibada, na kumpwekesha Mungu kwa uola na ibada. Si elimu nyingine yoyote inaokufundisha wewe kumjua Mungu. Elimu ya sharia ndiyo inaokufundisha wewe kumjua Mungu na kujua uola wa Mungu na kujua ibada ya Mungu. Laula ilmi shar, lau si elimu ya sharia, wewe usingejua lolote katika ahkamul ibada. Hizi ibada usingezijua, ni elimu ya sharia ndio iliyokufundisha wewe ibada. Tayib. Alilmu shar'i, elimu ya sharia, asasul usuli ila sihhati al-i'tiqad, ndio msingi wa kukufikisha kusihi itikadi. Itikadi zako kusihi mpaka kwa elimu ya sheria. Bila ya elimu ya sheria itikadi zako zitakuwa ni itikadi feki feki, ni itikadi za kuamini ndege, itikadi za ikurabu likilia mkono wa kulia basi huwa kuna kadhaa, akilia mkono wa kushoto kuna kadhaa, ndege fulani akilia basi hakuna namna yoyote, mvua itanyesha tu. Akija lile jindege la watoto sijui akilia kwenye paa lako ama kwenye bamba lako, basi hapa pana hatari ya kifo, pengine amekufa mmoja. Kullu hadhihi i'tiqadatun fasida, Zote ni itikadi feki mbovu ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Mwaka mpya ukiingia, watoto tuwafunge buni saba. Ehe, ukiwafunga buni saba, kiwafunga buni saba kwa sababu mashetani wote watakaoletwa mwaka mpya huwa mashetani wapya, ni handa kufanya passing out parade, watoka kiganjo wamehitimu. Sasa wakija huwa hawamjui mtu, mpiga piga tu. Wale wa zamani wote manake huwa wameondoshwa. Minaina lakum hadha? Man qala lakum hadha? Nani aliwaambia yote haya? Kuna siku huitwa siku ya chonda kwetu. Achichonda ni jina katika majina majini. Hata vitabu za majini tulizozipitia hakuna jina linaloitwa chonda. Chonda ndako, kwa sababu mwenyewe ni chonda. Ati nini? Kesho mwaka mpya, basi huu huzunguka vijumba vyote, taka mtu usiku huo ale ashibe kweli kweli, na tukiliswa kwa kweli mpaka tukawa hatuwezi kutoa pumzi. Na kwa umasikini wa wazee wetu, Mungu warehemu, pengine ikawa hiyo siku kesho ndio tarehe 1, usiku wake ndio hiyo siku ya hoyo bwana, basi hatukupata chakula, tukawa hujaza upepo machumbo, hatufumbi usiku kucha, chuchize machumbo upepo. Ati akija atakugonga, umeshiba hukuata, hukushiba hukuchia wana paka saba. Na ni itikadi zilisofa kwenye vijiji na watu wakawa wanaamini. Yote ni watu kutokuwa na elimu ya sharia. Alhamdulillahi alladhi akhrajana min dhulumati aljahli ila nuri alilm. Tumshukuru Mungu kututoa katika giza la ujinga kutuleta katika nuru ya elimu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuna siku ya kuzungushwa ng'ombe hapa, mpaka leo huzungushwa ng'ombe, lakini kwetu wameelimika, vijana wanasomeshwa, wameinuka sasa, hakuna mambo hayo. Huzungushwa ng'ombe, atakuwa magonjwa maovu, atakuwa magonjwa maovu. Kisha mkenda naye madhubaha, mkanchinja, mkanwa supu mbovu. Sasa mtu kwanza, jambo halipimi kiakili, mbali ya dalili, ipime akili yako. Ng'ombe mulonzungusha kama smaku, amenyaka magonjwa, ukimwi, corona, nini nini nini. Kisha hapo hapo mkenda mkanchinja na mkanywa supu na mofa na mkaja kana vingwati na nguvu zenu, hamukufa hamukupacha ugonjwa. Danganya toto kwa sababu ya ujinga, lakini kumepambauka. Chembelecho Sheikh Msallam, Mwenyezi Mungu amrehemu, kumepambauka, wachu wote wamenyuka. Ini huyaliani swaha diku wa talaa subhu wastaiqadha nnas, jogoo amewika, usubuhi imepambazuka na watu wameamka. Lakini yote hayo ni mtu kukosa elimu gani? Elimu ya sharia. Ikhwa, elimu ya sharia ni msingi wa kukufikisha wewe kwenye kusihi itikadi zako, wa tamami ibadati, na kutimia kwa ibada. Hizi ibada ingekuwa nusu nusu kwenu, lakini alhamdulillah hutimiza kwa upungufu na wewe mwanadamu biidhnillahi alkarim, kwa kusikiza kwako wasomi ukajua ya sharia ya dharura yanayofungamana na swala yako. Na kwenye punguani punguani Mungu akatuwekea za suna za kukamilisha upungufu wa faradhi kwenye swala za suna na kwenye saumu za suna. Shuria tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fi alfaraidh min naqs. Imewekwa sharia ya sunna ili iwe ni kiungo kwa ambalo asa ikawa ni upungufu katika faradhi. Awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyamati min a'malihi as-salah, cha kwanza atakachohesabiwa nacho mtu siku ya kiyama katika amali zake ni swala. Kukipungua chochote katika faradhi ya swala huitishwa swala za sunna. Ukiwa nazo swala za sunna hujalizwa upungufu wa faradhi. Umar asema katika Nidau Rayyan, Na amali zote zinakuwa ala hadha almanwal, kwa nchinjo huu. Upungufu upatikanao kwenye faradhi, suna zako ndizo zitakamilika. Hungejua utimifu wa ibada yako ikiwa si sheria. Alilmu shar'i, ilmu ya sharia, ibadatun, ni ibada. Hii ilmu ya sheria ni ibada, musilatun ila ridha Allahi wa rasuli, ya kumfikisha mtu kwenye radhi za Mungu na mtume wake. Kwa hivyo ina umuhimu. Alilmu shar'i, ilmu ya sharia, tariqun, ni barabara, yuhayiuhu Allahu, ambao barabara hii anaiandaa Mungu, huiandai wewe. Elimu ya sharia ni barabara anayoiandaa Mwenyezi Mungu liabdihi, kumwandalia mja wake, hatta yasila ila aljannati, mpaka afike peponi. Man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Ma almaqsudu bililmi huna? Almaqsudu bililmi huna alilmu shar'i. Alilmu shar'i, ilmu ya sharia, yanalu lmuslimu, muislamu hunali, muislamu hupata kwa elimu ya sharia, wayaksibu khashyata Allah, anatuma hofu za Mungu kupitia kwa elimu ya sharia. Elimu ya sharia ndio inakufanya wewe uwe na hofu. Elimu ya sharia ndio inakufanya wewe uwe na muraqabatullah, uwe na raghaba, uwe na rahba, uwe na alinaba, uwe na zote zinazoingia kwenye maana ya ibada. Alilmu shar'i. Wayusiluhu ilmuhu, na humfikisha yeye ilmu yake. Mtu alosoma ilmu ya sheria, elimu yake humfikisha ila tawadhu'i lilkhalqi, kuwa nyenyekevu kwa makhuluki. Mwenye elimu ya sheria huwa mnyenyekevu kwa makhuluki. Walini ljanibi lahu, na kuwa mlainifu kwao. Wa basti yadi rahma, na kuunyosha mkono wa huruma. Walmahabbati bainahum, na mapenzi baina yao. Kwa nini? Kwa sababu matimbuko ya sheria ya Qur'ani iliyosema innamal mu'minuna ikhwa faman ufiya lahu min akhihi, ni matimbuko kwenye bayana za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhum ba'dha mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'ira aljasad bisahri walhumma. Ni matimbuko ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ni yadu rahma wal mahabbati bainahum. Alilmu shar'i, ilmu ya sheria, yabqa, inabaki hatta ba'da inqita'i amali linsan, mpaka baada ya kukatika amali ya mwanadamu. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu, lakini angale illa min thalath, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi wa ilmu shar'i au waladin salih yad'u lahu. Kwa hivyo elimu ya sharia hubaki mpaka baada ya kukatika amali ya mwanadamu, bintihai ajalihi, kwa kukoma muda wake. Muda ukikoma, amali zimekatika, elimu yenye manufaa ndicho chakula cha aliyebuni. Umuhimu wa kusoma elimu ya sheria. Alilmu shar'i, ilmu ya sheria, yunalu bihi, hupatikana kwa elimu ya sheria, rif'atun fi dunya, cheo kukua katika dunia. Elimu ya sharia hukukuza katika dunia. Wa manzilatun khassa fil akhirah, elimu ya sharia ina na daraja haswa kesho akhira. Ikhwata al-iman, alilmu shar'i, ilmu ya sharia, dalilun, ni dalili, ala khairiyati al-abdi, juu ya khairi ya mja. Mwenye kupata elimu ya sheria, mja huo ana khairi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Elimu ya sheria ni dalili ya khairi ya mja. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu, qad istafahu, hakika amemchagua yeye mja, bi an yassara lahu talaba alilmi, kwa kumsahilishia barabara ya kutaka elimu, khususan khassa Ilma alfiqhi, elimu ya fiqihi, wasaira alulumi shar'iyya, na elimu nyinginezo za kisharia, al-ukhra ala wajhi alkhususi, kwa njia za khas. Fakad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qal, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi humpa ufahamu katika dini. Tayib, kwende kumalizia, ni mengi bahthi yake kweli kweli, lakini biidhnillahi alkarim leo ni sehemu ya tatu na kesho tutakwenda sehemu ya nne, na nitawagusia nitakaoyazungumza kesho kwenye ahamiyatu ilmi shari. Waqad dhakara Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja anna asbaba raf'i insan, kwamba sababu ya kukua mwanadamu. Mwanadamu siku zote ataka kukua, ataka cheo. Utakipata vipi cheo? Utakipata kwa ataswano. Ataswano, cheo utakituma kwa kujifanya. Huwezi kutuma cheo kwa kujifanya. Tuma cheo kwa kufanya anayoyataka Mungu kwa mja ayafanye. Ilmu sharia, usome elimu ya sharia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametaja sababu za kuinuka mwanadamu ni mambo mawili. Mwanadamu huinuka kwa mambo mawili, mwanadamu hukua kwa mambo mawili, al-imanu wal-ilmu, imani na elimu. Imani ndiyo humkuza mwanadamu na elimu ndiyo humkuza mwanadamu. Ndio katika mu'taqadu ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa wanaitakidi katika manhaju ahli sunna wal jamaa anna al-imana yazidu wa yanqusu, imani huzidi na kupungua. Yazidu al-imanu bitaa, imani huzidi kwa kutii. Wa yanqusu al-imanu bil ma'siyah, na imani hupungua kwa maasi. Kweli weangalia, utajiona morali wa kufanya utiifu, mara iko siku utaona mvivu mvivu. Sasa pale unapojiona hanja zimepanda, jua imani imepanda kidogo. Na siku ukijiona mvivu mvivu, utakiko jua kwamba kwa imani imefanyaje. Ndiyo itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa mwanadamu siku zote hukuwa kwa imani yake na mwanadamu hukuwa kwa elimu yake. Madalilu ala dhalik? 11 Suratul Mujadala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anamuinua Mwenyezi Mungu, anawainua Mwenyezi Mungu wale waloamini miongoni mwenu. Walladhina utul ilma, na wale waliopewa elimu. Kuwainua nini? Darajat, kuwainua daraja. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu ana habari kwa mnayoyatenda. Mwasoma kwa ajili ya Mungu ama masoma kwa ajili ya fakhri? Mwasoma kiikhlasi ama masoma kisoma? Hakadha wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Lidha, kwa sababu hiyo katika Qur'ani tukufu atal istifham, imekuja istifham alamatu sual bimaana nafi, kwa maana ya kupinga. Pana istifham, pana question mark iliyokuja kwenye mfumo wa aya na ikaleta maana nafi, maana ya kukataa. Fi qauli llahi ta'ala 9 Suratul Rum, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, walingana wajuzi wajuwao walosoma elimu ya sharia na wasiokuwa wajuzi ambao hawana elimu ya sharia? Jibu, la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani wanaojua na wasiojua. Ashaping, hawalingani. Sasa alistifhamu huna, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, bimaana nafi, kwa maana ya kukataa. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, vakumbukao hao, innama yatadhakkaru ulul albab, Wamal maqsudu bil ilmi huna wa yuradu bidhalika alilmu shar'i, kusudio ni elimu ya sharia. Ndipo Abul Aswad ad-Duali akasema laysa shay'un a'azza min alilm, hakuna kitu ambacho nkitukufu sana chenye nguvu sana kuliko elimu. Kwa nini? Almuluku hukamun ala nnas, wafalume ni mahakimu wa kuhukumu watu. Walulamau hukamun ala almuluk, na wanavyoni ndivyo wanavyokuhukumu wafalume. Mal fakhru, haikuwa fakhri illa li ahli alilmi, isipokuwa fakhari kwa wenye elimu. Innahumu, hakika wenye elimu, ala alhuda, wako kwenye uongofu. Liman istahda adillau, kwa mwenye kutaka dalili. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, cheo cha kila mtu kwa ule uzuri ufanyao. Uzuri ufanyao ndiko kiasi ya cheo chako. Waljahiluna li ahli alilmi a'dau, na wajinga siku zote maadui kwa wenye elimu, kwa sababu hawana elimu ya sharia. Kwa hivyo fafuz biilmin taish hayyan bihi abada, fuzu faulu kwa elimu utaishi ukiwa hai daima. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau, watu wafie, watu wamekufa na wenye elimu ndivyo walo hai. Qala alulama, kifungu cha mwisho, man taallama alqur'ana, yoyote mwenye kusoma Qur'an. Angalia ahamiyatu ilmi shar'i, yoyote mwenye kusoma Qur'ani watafsira, na akasoma tafsiri, adhumat qimatuhu, kima chake hukua. Mwangalie mwenye kusoma Qur'ani kisha akashika na tafsiri, akawa na tafsiri, kima chake hukua. Shika maneno makali ya wanavyoni. Waman nadhara ila alfiqhi, na mwenye kuitazama fiqhi, na fiqihi imekuwa chache kwa uchache wa wachu wa fiqihi. Ibn Uthaymin rahimahullah wasema kathura alulamau wa qalla alfuqahau, wanavyoni wamekuwa wengi lakini mafakihi wamekuwa wachache sana. Sasa sema waman nadhara fil fiqh, na mwenye kuitazama fiqhi, nabula qadruhu, cheo chake pia hukuwa na kikawa kizuri. Waman nadhara fil hadithi, na mwenye kuzitazama hadithi, qawiyat hujjatuhu, huja zake huwa kali, kwa sababu unalolisema Mtume amesema. Waman nadhara fil lugha, na mwenye kuitazama lugha, raqa tab'uhu, tabia yake huwa nyepesi kabisa. Waman nadhara fil hisabi, na mwenye kutazama hisabu, jazala ra'yuhu, rai yake huwa mzito, kwa sababu hisabu uzuri wake, pana mahisabu ataka kupigiwa wafu, kupigiwa watoto wapewe wirathi wao, na ambapo watu kwa kuikosa ilmu hii ambao pia ni elimu ya sharia, watoto hukosa haki zao. Mtu ameachiwa mali mengi na babake na akadhalilika, wakatononoka na wakafana na wakatumia wengine, na watoto ambao si warithi wa mtu msimamizi wa mali ya wawarithi, akawashaniisha watoto wake kwa masomo ya pande zote mbili, na mayatima wa Mungu baba zao wako mtangani, wamewaachia za kusomeshwa, wakawa huteseka na kudhalilika. Wallahi thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, mutaulizwa siku ya kiyama dhuluma hizi mnazozifanya. Waman lam yasun nafsahu, na asiyeihifadhi nafsi yake, lam yanfa'ahu ilmuhu, elimu yake haimnufaishi. Hata ukiwa na elimu ya kisampuli gani, lakini huihifadhi nafsi yako. Una elimu lakini mtu ovyo. Una elimu mtu aweza kukufananisha na yoyote. Una elimu huna tawadhu, una elimu huna ihsan, una elimu huna maneno mazuri. Basi ikiwa elimu yako, ikiwa mtu hakuihifadhi nafsi yake, basi haitomfaa elimu yake. Ndipo baadhi uludaba wakasema kullu izzin, kila ezi, kullu izzin, kila ezi, ukitaka sema kila nguvu, la yuwatiduhu ilmun, ambao haikupewa thabati na misingi elimu, Madhallatun ni madhalatun. Jambo lolote ambalo halikusukwa kwa misingi ya elimu ni udhila tu na ufelia. Wa kullu ilmin, na kila elimu, la yuayiduhu aqlun, isochiliwa nguvu na akili. Una elimu akili haitumii, madhala pia ni udhila, ni upotevu pia huo. Elimu tele lakini akili haitumiki kwenye elimu yako. Niruhusuni kwa leo nisimame hapa kwenye sehemu ya pili ya umuhimu wa elimu ya sharia, ambapo kesho insha Allahu taala ni muhimu sana. Hunaka fiqhul ilmi shar'i, nitaka kuonyesha fikihi ya elimu ya sharia kwenye sampuli tano za elimu, ipi ilokubalika na zipi zilizokatazwa. Ni muhadhara muhimu, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya, na ninamuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atubakishe hai mpaka kesho, tuiangalie sehemu ya nne kwenye fiqhul ilmi shar'i kwenye mambo matano. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Kiko swali kwa niliyoyazungumza? Naam.
Sema kuna mnyama wanaokumbushwa
Hitima ya mji?
sasa hiyo nyama
La, kabla wewe hujataka kufaa kuliwa na kutofaa ili kifaa uende ule, kwanza nataka kujua mahia khitma ya mji. Hitima ya mji ni nini? Basi sisi hatuandamia semwao, huandama yasemwao kwa dalili zake. Hakuna hitima ya nyi wala hitima ya numba. Alaysa kadhalik? Sasa hoi ufie taka kusomea hitima, afieo hasomewi hitima, si upinga. Tausomea hii hitima, lakini weka majazi, nisivachufa majazi. Waweza kusema haa, sikusomea numba hitima, nkusomea vachufa numba. Nani aloambia hao? Aina alburhan, aina alhujja, aina aldalil, aina almustanad alshar'i? Wapi mustanad za kisheria? Tumefahamiana? Tuandameni, qifu haithu waqafa alqaum, simameni waliposimama kaumu wakikusudiwa masahaba. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuwa kwenye ujuzi wa pale aliposimama. Wallahu alam. La yajuz, haifai kula nyama yake, haifai kushirikiana nao, liannahu min babil taawuni ala alithmi waludwan. Wallahu alam. Naam.
sijui kama utatoka kwa mada kuhusu nyama ya ngamia.
Jiangalie kwanza, utaingia kwenye mada ama utatoka kwenye mada.
Maana itaingia kwa sababu ndani ya ngamia.
Twende. Naam.
Ni habari nilipata jana, kwangu ni mgeni,
Ulipata jana hii habari, sio?
sema leo inshallah nitauliza.
Naam.
Jana nimeshika udhu, sasa ikawa mkeo inatikiwa na nyama ya ngamia, sasa naambiwa kwamba wewe ukila nyama ngamia lazima utawadhe.
Naam.
Hapo ndio sivyo sijui.
Ni kweli ukila nyama ngamia ni uende ukatawadha, lakini katika kufungua fungua na kusoma ya wasomi bila kutegemea rai zetu tunawashika mafaqihu hadha al-asr, kana kina Ibn Uthaymin katika Asharh al-Mumti fi ala Zadi al-Mustaqni. Ibn Uthaymin asema kuwa ni kweli ukila nyama ngamia uende ukatawadhe, lakini je, ni kwa kuwa huvunda udhu kukatoka tawili ya vaungwana. Vaungwana wasema hii ukila nyangamia chi upiga sana zile masailensa nini nini. Nani alokuambia ukila nyangamia sasa ndio ukipiga masailensa? Lakini Uthaymeen akasema kwenda kutawadha kwa nyama ya ngamia ni taab, ni ataabudi. Ataabudi ni kitu umeambiwa tu, ukila nyama ya ngamia tawadha, basi tukila nyama ya ngamia tunatawadha. Wallahu alam. Hapo ndipo tunapojua.
Ukiwa na udhu yako kila lazima utawadhe.
Unaambiwa nenda katawadhe.
Wala usitie tauli umevundika udhu. Maana kusema umevundika udhu utaulizwa maswala lazima uyajibu, na sivyo walivyojibu Mtume walivyokusudia ulama wetu. Wasema ni taabudi. Taabudi. Taabudi ni kitu wakati mwingine kuambiwa fanya. Al-aslu fi dini al-ittiba, msingi katika dini wewe kuambiwa fanya ukafanya tu hakadha. Na ufafanuzi zaidi ni kitabu chake kikubwa chenye volume 6, Ash-Sharh al-Mumti' ala Zadi al-Mustaqni. Wallahu a'lam. Akhar. Naam.
Kisa uliotolea kwa Mtume alikuwa kikosi na akachagua sahaba mmoja akamwambia kuwa huyu atakuwa kiongozi wenu na nyinyi msikizeni yeye.
Naam. Naam.
Alipowaambia watu wakusanye kuni, wapige laini, wachome moto, watu wakaambia wajirushe, kataa.
Naam. Wakakata.
Waliporudi kwa Mtume, huyu bwana alikuwa kiongozi, je, Mtume alimpa hukumu gani ama alimwagiza nini Mtume mpaka huyu kaamua?
La, ikiwa mushkili mbwake alotoa amri na walopewa amri si walishikana wote wakenda katika marjai ya kisheria. Marjai ya kisheria si kurudi mtume kwake kwenye uhai wake, walirudi. Kwa hivyo ile kusema innama ta'atu fil ma'ruf, toa ya mtu ni kumtii mtu kwa wema, tayari amwingia. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, tayari amwingia. Kwa hivyo kuliondokewa kwa kusahihika kote, mulikuwa hamufai kumtii wala ulikuwa hufai kutiiwa. Wazi. Khalas, kukaondokewa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatatua. Hatuwezi kusema kutafuta hukumu aliyompa na ameenda kutatuliwa tatizo, apewe hukumu gani ama ateswe kivipi? Na aliwaambia ingieni, venye kuambiwa kuingia hawakuingia. Sasa wewe tukuadhibu nini? Na umekuja sasa kupata usahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usahihi ulikuwa haifai kumtii kiumbe kwa kumwasia, na nyinyi kama mulimtii ingekuwa sababu wa kudumu katika moto. Wallahu alam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ila ilm. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wala tu'assir watammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah al-qulub, ya badi' al-ajaib, bil khair 'allimna bifadli qudratika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.